3,200. Ni daraja kubwa katika Afrika. Katika Afrika ni daraja la sita likitanguliwa na daraja kuu lililoko Misri linaloitwa October Bridge lenye urefu wa kilomita 20. Lakini pia linalotupita kidogo ni daraja la Msumbiji ambalo lenyewe lina mita 300 na mita 3,600, na sisi baada ya hapo ndio linakuja daraja kwetu. East and Central Africa haipo isipokuwa Afrika, sisi daraja letu ni la sita. Sadi, kwa nini daraja hili tunajenga hapa? Daraja hili awali au sasa hivi ili uvuke unatumia vivuko viwili, kivuko cha MV Msumi na MV Mwanza, na ukifika hapa na malori yako yamechukua mizigo yanaenda Burundi, yanaenda Rwanda, yanaenda Uganda, yanaenda Kongo, lazima ukaa hapa mahali zaidi ya masaa mawili, na kama utakaa zaidi ya masaa mawili utapoteza muda wote wa uchumi. Kwa hiyo unakaa hapa unapoteza muda. Aidha hata kuvuka kwenda upande wa pili wa Geita, wa Kagera na mikoa yetu mingine ya Kigoma na wapi, utachelewa hapa kwa muda huu. Daraja hili likisha utatumia dakika 4, iwe lori iwe gari dogo, kwa sababu kutoka hapa mpaka kule ni kilomita 3.2. Kwa hiyo na kama unaenda hata kilomita 50 kwa saa, wewe utatumia dakika 4 utakuwa umefika upande ule wa pili. Study hii tulifanya mwaka 2000, tulikamilisha mwaka 2019. Kwanza wenyewe tulianza na feasibility study, pre-feasibility study ambayo tulifanya wenyewe TANROADS kama wenyewe, lakini baadaye ikabidi tutafute wataalamu hasa wakubwa wanaojua mambo haya ya madaraja. Daraja hili lina spani kubwa, na ndio maana sisi wahandisi tunaliita extra dose. Extra dose ni kwa sababu katikati pale tumeacha nafasi ya mita 160 160 spani mbili, ili kusudi meli au vivuko vikubwa viweze kupita through kwenda upande huu na upande huu. Na tunasema extra dose kwa sababu utaona pale kwenye ile mihimili mirefu kuna vitu vinaonekana kama bendera ya taifa. Zile ni cable zinazoshikilia daraja upande huu na upande huu, maeneo yale ya main bridge, sehemu ile ambayo magari yanaweza kupita. Daraja hili lina nguzo sitini na 7. Nguzo ya kwanza upande huu ndio hii hapo unayoiona pale, hiyo tumekamilisha. Na hapa tulipo ni average ya mita 5 kutoka chini, na tutajaza zaidi mita 2.5 ili kusudi barabara yetu itakuwa juu zaidi. Kwa hiyo ili ziwa hata likijaa zaidi, barabara daraja letu haliguswi, na ndio maana tumefanya hivyo. Daraja hili litakuwa na pande mbili, magari yanayokwenda upande mmoja na magari yanayokuja upande mmoja yatakuwa hayakusani, kila mmoja atakuwa anaenda kwa wakati wake. Itakuwa pia limejumuisha sehemu za kupaki magari endapo kama kuna tatizo ndani ya daraja hilo. Lakini pia kutakuwa na barabara za waenda kwa miguu mita 2.5 kila upande, ili kusudi kama kuna watu wanataka na baiskeli au kwenda kwa mguu aweze kutembea kwenda moja kwa moja. Lakini daraja hili linajengwa na mkandarasi anayeitwa CCECC kutoka China wakishirikiana na CRG 15 naye kutoka China kwa gharama ya shilingi, wao wanajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 699.27. Lakini pia tuna msimamizi ambaye yeye anatoka Korea, anatoka Italy, anatoka Korea kwa wawili, anatoka Tanzania. Kwa hiyo kunao watu waliobobea kwenye kujenga madaraja namna hii hapa, ingawa awali tulifanya sisi wenyewe, na wao gharama yao ni shilingi bilioni 11. Kwa hiyo ukijumulisha pamoja na fidia tuliyolipa kwenye eneo hili ya bilioni 3.1, daraja hili litakosti shilingi bilioni 716 lote ilikuwa limekamilika kwa pamoja, na tunaenda vizuri. Sasa hivi mkandarasi ametimiza asilimia 27 na alikuwa atimize asilimia 32, lakini kwa sababu kama mnavyojua ziwa hili limeongezeka kina kwenda juu tangu mwaka jana, imeongezeka sasa hivi lina usawa bahari ni mita 136. Hiki ni kipimo cha mwaka 61 ilivyokuwa namna hiyo, na nimebaki hivyo hadi sasa. Kwa hiyo ilibidi tuongeze urefu wa daraja, na kwa vile unaongeza urefu wa daraja, ilibidi sasa uongeze kuangalia stability ya daraja utakaojenga, si unapeleka juu tu, kumbe kule linaweza ikayumba. Kwa hiyo ilibidi kwanza tukae tuangalie vizuri. Corona kidogo imesumbua kwa sababu wenzetu wanaotoka China walikuwa na lockdown kidogo, lakini baada ya hapo wameweza kuja na wanaendelea vizuri. Hizo slippage ya pasenti 5 iliyopo tumeshafanya jinsi ya kurudisha. Sasa hivi wanafanya usiku na mchana na masaa mengi zaidi. Wachina kama kawaida huwa wanapumzika saa 6 ili kwenda kula saa 1. Sasa naona kama wamekataa hivi, wanakula huko wanafanya kazi ili kusudi warudishe ule muda uliopotea. Sasa hivi karibu kazi zote za matayarisho za kujenga daraja hili zimekamilika na ziko site. Daraja lile la muda ambalo tutalipita sasa hivi na lenyewe liko tayari, magari yanaweza kupita mpaka Busisi na kurudi. Na ndio hili daraja kwa kweli linatusaidia sisi wenyewe kujenga daraja kubwa, na humo ndani kuna platform, ziko platform 36 ili kusudi kila mahali unapojenga hizi piers uwe unakaa hapo unajenga. Tutakupeleka hapo chini utaona, kwa sababu sasa hivi si rahisi kuona kinachoendelea huko juu, lakini kinachoendelea huko chini pia sio rahisi kwa sababu iko chini ya maji. Sisi tutakuonyesha tunachofanya na actually utaona hata nondo zikiingizwa chini ya hiyo nani. Tuna piles tunaita misingi ya chini kabisa, nguzo za chini kabisa za daraja zinatakiwa zijengwe 804.